Total portfolio ya mikopo kwenye sekta ya uchumi wa nchi yetu, uchumi wote, mikopo inayoingia ni zaidi ya trilioni 20 na kitu, over 22 25 trillion, si ndio Frank? Inayoenda kwenye sekta ya kilimo ni asilimia less than 10%. Sijui tumeelewana? Less than 10% out of 20 trillion inayoingia kwenye economy. Entire portfolio, TADB, Commercial Bank, nani wote ukiwajumlisha haizidi asilimia 10. Na ukiinyambulisha ile asilimia 10 ambayo ni trilioni 2 point something ambayo sekta ya kilimo inapokea, less than 20% ndio inaenda kwenye production, zingine zote zinaenda kwenye trading. Sasa nini hoja yangu? Na nimeshaongea na waziri wa fedha, nimeongea na governor, nimeongea na waziri wa mipango na ninawaandikia barua. Tunahitaji agricultural financing policy kwenye nchi hii. Haiwezekani kilimo kikopeshwe kwa kutumia sera za microfinance, sera za corporate banking, sera za namna, haiwezekani. Bado hatutoweza kutoa watu kwenye umaskini. Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa na sera ya kupata mitaji kwenye sekta za uzalishaji, kilimo, mifugo, uvuvi. Hizi financing tunazozifanya, TADB tulishirikiana kufufua Kaku, si ndio? Tulifufua Kaku. Leo yule bwana Mwilima nimeshangaa kumuona hapa na kanikumbusha mbali, alikuja frustrated. Sasa mimi waziri nasikiliza story, najiuliza hivi inawezekana mi chizi? Mbona mimi naona kuna solution, hawa wengine wote kwa nini hawaoni? TADB nimpigia Frank alivyoteuliwa tu kuwa DG, nikamwambia kuna issue iko kule kwenu, mlishawahi kuweka hela, ngoma imeishia njiani na lazima muende mkaisaidie. And thank you very much. Leo Michikichi Refined tuna hicho kiwanda cha Kigoma. Kuna kijana mwingine yuko Kyela, hasla wa mtaani, naye ameanzisha Kyela Palm Oil, anafanya refinery ya mchikichi. Sasa ili uweze kumkopesha yule, na sijui kakopeshwa na CRDB, inawezekana kwa commercial rates za asilimia 12, 13, 15, 20. Possible. So is he going to make money? Haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima tuwe tuna sera comprehensive, na mimi kama waziri wa kilimo nitawasukuma kweli kweli. Lazima nchi hii iwe ina sera ya kilimo. Leo TADB, Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha miaka isiyozidi miwili kaipatia 633 billion shilling. Sasa ni sheria zipi zinazomsimamia TADB kukopesha? It's almost kama commercial bank. Hatuwezi. Kwa hiyo we must make a bold decision on this. Na mimi nitaka nimwombe, yuko hapa, nashukuru governor understanding, waziri wa fedha amenielewa, waziri wa mipango amenielewa. We will push this tuwe tuna comprehensive agricultural financing policy kwenye nchi hii ili tuweze kufika mahali ambako tunatakiwa kwenda. Sasa mnajua kwa nini benki hizi commercial bank hazina interest ya kuja kwenye sekta ya kilimo? Niwapeni siri sasa. Siri ni moja. Wana free risk area ya kukopesha ya watumishi wa umma. Watumishi wa umma anayeprocess mshahara ni utumishi na hazina. They have no cost. Hawana gharama yoyote. And they are making money. Wanapata 15%, nadhani 15% au 16% au 18%. Ukienda leo yule pale meya, watumishi wake unaweza kwa watumishi wa halmashauri unaweza kukuta asilimia 80 wamekopa NMB, CRDB wapi. They are making good money kwa watumishi wa umma 600,000, 700,000, walimu wa nchi hii, and 15% interest, na hakuna mtu anataka kuconfront hili. Ni lazima ufike center sasa hivi BOT kuwauliza Commercial Bank na Wizara ya Fedha, wawaulize Commercial Bank jambo moja. Wewe unataka tukupe portfolio ya watumishi wa umma na akaunti za serikali, unafanya nini kusaidia sekta za uzalishaji? They must come with proposal.
Hawana interest. Si mnaletewaga fomu tu, si ndio? Mnajaza. Ngoma inapita juu kwa juu, si ndio? Hazina anatoa mshahara, imekatwa juu kwa juu. Kwa hiyo it's important tufanye comprehensive reform kwenye eneo la nani. Jambo la mwisho ambalo nataka niseme hapa, niambie Watanzania wenzangu, ninajua tuko kwenye mfungo wa Kwaresma na hivi karibuni tunaingia kwenye mfungo wa Ramadhani. Taifa letu limeingia kwenye mchakato changamoto ya sukari. Nataka niwahakikishie kwamba tatizo hili ni la muda na litakwisha. Na tatizo hili litakwisha, na niseme, jana nimesema na leo nasema, taifa letu limelinda sekta ya sukari sana. Tunapowalinda wana wajibu kwa umma, wana wajibu kwenye ekonomi yetu. Haiwezekani. Juzi naongea na mkuu wa mkoa, mtu kaletewa sukari, yuko huyu hapa, anaitwa Thabiti Tabora, na yeye anaweka faida ya 5,000 kwenye mfuko, sio elfu ngapi. Tulipiga hesabu na mkuu wa mkoa. We cannot allow this. Lazima tufanye decentralization ya mifumo ya usambazaji wa sukari. Mtu akigoma anafuata sukari wapi? Kahama ama Mwanza? Sio fair. Lazima waweke mawakala katika mikoa. Coca-Cola kwani tunazifuata Dar es Salaam? Si tunachukua kwenye depot hapa hapa Tabora? Si ndio? Why not? Why the sugar is too complex? Why the sugar sector imefungwa fungwa, haiguswi, ni kama ka holy thing hivi, katakatifu hivi, akaguswi. Tunawapa mikopo at a single digit. TADB imewapa mikopo over 70 billion shilling at 9% interest. Si ndio, Frank? Yes. Tunatoa comprehensive incentive kulinda sekta hii. Lazima tutailinda, lakini tutailinda objectively. Hatuwezi kuilinda kwa gharama ya kuwaumiza wananchi milioni 60 kwenye nchi hii. Haiwezekani. Na mimi nimewaambia wenye viwanda very clearly, mimi ni private sector supporter, lakini siwezi kusupport private sector inayoumiza watu. Na waache kuhangaika. Wana issues, Wizara ya Kilimo iko wazi, waje tujadiliane. Haiwezekani tunakupa mwezi wa 11 wa 12 kibali cha kuimport sugar gap tani 10,000, unaniletea tani 2,000. Na hizi 2,000 unazipokea kwa mafungu. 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 Nini wanachokitafuta? Na nataka niwaambie Watanzania ukweli, wanataka tupate scarcity, price iende juu, wananchi waizoee bei ya 5,000, hata hali ikirekebishika ya El Nino tuendelee kuinunua sukari 5,000. Never. Haitowezekana. Hatuwezi. Let's be fair. Lazima tutende haki. Na mimi niwaambie ndugu zangu ni hivi, mfumo wa kibepari wa soko wowote, kuna watu wanajenga hoja wanasema, waziri, kwa nini unatoa bei elekezi? Na niwaambie wachumi wako hapa, mahali ambapo unaruhusu forces za demand and supply ni pale ambapo kuna fair ground. Kwenye sukari ni monopoly market, ni imperfect market, government must regulate, lazima. Kwa hiyo mimi niwaambie, tutasupport viwanda vyetu, tutavilinda viwanda vyetu, lakini hatutaviruhusu viwanda vyetu vitake advantage. Tumeelewana na nimewaambia lazima wafungue maghala, lazima wawe na mawakala kwenye mikoa, lazima. Haiwezekani mtu anasafiri akiamua kuifata sukari Kigoma, kutoka Kigoma mpaka Tabora ni kilomita mia ngapi? 450. Atoke hapa afike Nzega 110, 560, atoke Nzega kwenda Mwanza kilomita 200 na kitu, asafiri kilomita zaidi ya 700 na kitu kwenda, 700 na kitu kurudi Kigoma. Akitaka apite Nyakanazi aende Kahama, over 400 500 kilomita. We don't allow this kind of business. Haiwezekani. Wamegawana mazone, tunataka kila zone Kuwe na depot, kuwe kuna mawakala hata zaidi ya mmoja, wananchi waweze kupata huduma, mawakala washindana. Niwapeni story, wakati kukiwa hakuna tatizo la sukari, hata hawa wholesalers wanapata faida ya mfuko. RC unakumbuka tulimuuliza yule bwana, unapataga shilingi ngapi? Kawaida standard inajulikana 1500, 2000. Leo kwa nini unataka upate faida ya 5000? Why? Hatuwezi kuruhusu. Tumewaambia wenye viwanda tunawalinda, tunataka transparency kwenye cost of production. Unapolindwa na kutunzwa, una wajibu vile vile, una haki lakini vile vile una wajibu. Lazima kuwe kuna transparency, lazima tujue gharama zako za uzalishaji, unataka kuarrive kwenye bei fulani. Kwa miaka miwili, niwapeni siri, mnajua kwa nini tumekuwa na stability kwa miaka miwili, bei ya sukari haikubadilika? Kwa sababu ya jambo moja. Wengine si tumezaliwa Uswahilini, tumehaso, kwa hiyo tunafahamiana humu mtaani. Tulivyokuwa tukiwapa kibali, tunawaangalia na sisi tunaitumia NFRA kimya kimya. Mwaka jana tulikuwa na gap ya tani 30,000. Wenye viwanda tukawapa walete sukari, wakasema sisi tunataka tuingize tani 15,000. Nikawaambia ingizeni 15,000, hizi 15 zingine mimi nitatafuta utaratibu. Hata zile 15,000 tulizowapa hawakuingiza. Kwa hiyo ni lazima Watanzania tuelewe kwamba tuna ukonfronti mfumo ambao haujawahi kuguswa kwa zaidi ya miaka 30 40 nchi hii. It's difficult to fight but we will win kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tabora hapa kuna sukari inakuja tani 120. RC ataletewa listi, na kila distributor anapomuuzia retailer anatakiwa aweke listi. Nimemuuzia Huseni wa Tambukareli kwa shilingi 2900. Ili DC na kiongozi akichukua ile listi akitembelea kwenye lile duka aangalie, je, wameuza kwa bei hiyo? Na very soon tutatoa waraka kulazimisha kila duka linalouza sukari liweke bei barabarani, kuanzia wholesaler mpaka retailer. Haiwezekani jamani. Na hoja inasemwa sasa hivi, nasikia maneno, oh, waziri unatisha wawekezaji. Sitishi wawekezaji, nataka wawekezaji wawe responsible. That's all what we want. Tumewapa incentive ya 18% VAT, tumefuta. Tumetoa 35 import duty, 53% tumetoa nafuu. Lazima hiyo nafuu niione kwa mlaji. Rais katoa hii nafuu ili aipate Mtanzania wa kawaida.
Benki yetu imeendelea kukua toka serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani. Mikopo yetu imekuwa kutoka shilingi bilioni 120 mpaka bilioni 330 kwa hesabu za mwaka jana. Lakini pia tunaita mizania ya benki, ukubwa wa benki umekuwa kutoka shilingi bilioni 300 mpaka kufikia shilingi bilioni 620. Na kwa sababu tumeongezewa mtaji leo kama nilivyosema bilioni 165, na kuna fedha zingine bado anaendelea kututafutia. Mheshimiwa Waziri, ni kupromise tu kwamba benki hii tunapokwenda kufika mwaka 2025, mkienda kuomba kura, sisi tuko tayari kumwombea Mheshimiwa Rais kura, kwa sababu atakachokuwa amekifanya kwa wakulima wa Tanzania hii kitakuwa ni kikubwa sana. Benki hii itakuwa imekuwa na kufikia ukubwa wa trilioni 1.1 mwaka 2025. Ukubwa huo na aksi mikopo itakayokuwa imekwenda kwa Watanzania. Ninaamini tutakuwa si watu wenye fadhila kama tutashindwa kusimama kidete na kuweza kuwaambia Watanzania kile ambacho rais amekifanya kwa muda mfupi wa miaka minne na kidogo wakati akiwa katika madaraka. Mimi niseme kwa hiki ambacho rais wetu amekuwa akikifanya, kwa kweli sisi tunajivunia sana, na kwa sababu anagusa maisha ya Watanzania wengi ambao ni wakulima, wavuvi na wafugaji. Kwa kweli sisi tutakuwa ni wa kwanza kwa askari wa mwamvuli kusimama na kunadi kwamba Mheshimiwa Rais anahitaji kupewa maua yake. Ni juzi tu tulikuwa tuko Mwanza pamoja na Wizara ya Uvuvi na Mifugo, akiwapatia wavuvi boti, Pamoja na vizimba kwa mikopo kutokea TADB kwa fedha alizotupatia yeye, tuwakopeshe wakulima hao.